Bwana, wananchi hawajakaa kinyonge, wametinga fainali kombe la Muungano, lakini wana Simba wanakwambia wao wamewanyamazisha. Kama fainali kwa sasa wamefika. Tuko na mwamba MZEE wa UTOPOLO hapa. Kwema ndugu yangu,
I say, kwanza bwana Mwangwale bwana, kwanza habari za siku nyingi, maana tujaonana long time ago, wazungu wanaita mpaka mashabiki zangu wananiuliza rais wa hege wote Tanzania, mbona umepotea kwenye vipaza vya Ngwale TV? Watoto wa Mudi wamekunyamazisha. Sasa mimi kana nikajiuliza why watoto wa Mudi waninyamazishe kwa lipi? Na ni kiukweli bwana Ngwale, wale viumbe wanapiga kelele wale viumbe. Kiukweli kabisa watoto wa Mudi walikuwa na sumu nyingi sana mwilini. Acheni sumu ziwatoke. Lakini nikuhakikishie bwana Ngwale, watoto wa Mudi naweza nikasema kelele zao nafananisha na misili ya mbu. Unajua mbu huaga anapiga kelele usiku, mchana haonekani kaka. Sasa niwaambie watoto wa Mudi, kwa mimato waliotema ndani ya miezi kadhaa, sijui miwili sijui mingapi, watoto wa Mudi sasa kelele zao zimeshaisha. Yaani wale kama chizi kaona jalala jipya. Niwaambie mashabiki wa Yanga, hatujakaa kinyonge. Na niwaambie sasa watoto wa Mudi wametamba mwisho wa mwezi wa 4. Sasa hiyo ni sawa sawa wanakuambia kelele mwisho Chalinze mjini ukija wananchi wanatamba.
utakuwa upande wa Simba Sports Club au Berkane fainali?
Kaka, mimi nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafla ukitegemea jeshi la mtu mmoja. Kaka, mimi mechi ya tarehe 17 kama kawaida kuwaunga mkono ndugu zangu wapendwa kabisa Berkane, Mwarabu huyu hapa. Kaka, mimi kabla sijaja Tanzania, kwanza zamani babu yangu Mwendigunga Chief Adam Msapi alikuwa kule Uarabuni kule. Kwa hiyo tunapokuja ndugu yangu hapa lazima kwanza naanza kumuunga tarehe 17 kule. Na nimwambie Berkane labda nimpe siri za watoto wa Mudi. Berkane namuomba kwenye mechi ya tarehe 17 ashinde goli 5 kule. Maana hapo kwa Mkapa hapo mimi naona mtoto wa Mudi ataita tena kila Mwamposa na kwenda kupakwa mafuta tena. Waganga wote wapande zote za nchi, pande nne zote za nchi ya Tanzania, wote watashirikiana. Mimi najua hata serikali itawaunga mkono kwa sababu serikali waga iegemei huku mara huku. Maana hata mpaka sasa washaanza kusema kwamba jamani tuwe wazalendo. Lakini mimi niwaambie kabisa kupitia naibu wa waziri wa michezo kakaangu wa heshima kabisa Mwijua, mwana FA, nimwambie mimi mtoto wa Mudi simuunge mkono. Hata mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naomba nisamee hili kuhusu hili. Kama kunipa kesi ya hujumu uchumi naomba anipe, mimi nitakuwa ya kwanza. Mimi kumuunga mkono mtoto wa Mudi, mimi simuunge mkono. Tena mtoto wa Mudi apigwe kule 5 na sio kupigwa tu. Wakija hapa iwe bye bye. So alisema sisi kwenye kombe la michuano hii ame alisema kwamba kwenye michuano hii ya CAF ya kombe la shirikisho anakuambia wanakwenda watu waliofeli. Na klipu hizi zipo. Mtu ame alisema kwamba ni watu waliofanyaje waliofeli. Sasa basi mtoto wa Mudi hata yeye mwenyewe mpaka hapa alipo kafeli. Na kweli ukiangalia kirefu cha CAF ina maana kafeli. Sasa nimwambie kuelekea mechi hii kila mtu abebe mzigo wake. Si unaelewana? Huwezi kunitwisha majukumu ambayo mimi siyawezi. Majukumu yangu mimi ni kumshangilia Berkane tarehe 17. Tunakuja kumaliza sisi tukiwa na jambo letu wa Berkane hapo Benjamin Mkapa siku ya tarehe 27 Berkane tulikuwa na jambo letu sisi. PM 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 mtoto wa Mudi namuona nafasi ya pili na yeye mwenyewe anavalishwa nini? Walisema kubeba medali bila kuwa na kombe. Hiyo sasa na ilizi. Kwa hiyo namuona mtoto wa Mudi tarehe 27 hata yeye mwenyewe Benjamin Mkapa mbele ya wazazi, serikali iko pale, watashuhudia mtoto wa Mudi akivalishwa hilizi pale. Na tarehe 1 kesho wananchi wanakwenda kutamba. Mwezi wa 5 ni wa mafanikio na furaha kwa wananchi. Kaka, tarehe 1 mwezi wa 5, siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 Yanga Africans anaanza kombe la Muungano. Hiyo tarehe 1 hiyo ya mwezi wa 5 ujue. Kaka, na nimekwambia sisi sasa hivi kila kombe lilokuwepo mbele yetu tunakwala. Na furaha hii zinaanza tarehe 1 ya mwezi wa 5. Tunakwenda kuchukua mshahara wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninapomaanisha, ninaposema mshahara, tunakwenda kubeba kombe la Golden Leaf la Muungano. Tukitoka hapo vidume tunarudi Tanzania bara, tunafanya parade mpaka makao makuu kutoka bandarini. Baada ya hapo tunakwenda kumning'iniza nani yule? Nani Masau Bwire kule Tanga. Tunakwenda tunamkanda, tunaingia finali. Alafu tunamwangalia kwenye finali tunakutana nani? Singida Black Star ama watoto wa Modi. Ila namtaka mtoto wa Modi. Baada ya hapo vidume vinarejea Dar es Salaam kwamba tunamning'iniza nani? Tunakwenda kumning'iniza nani? Tunakuja kumning'iniza Tanzania Prisons. Tukitoka Tanzania Prisons tunarudi hapa tarehe 25 tunatangaza ligi kuu Tanzania bara, tunakwenda nalo kombe la pili hilo.
Bado mechi moja hapo.
Ehe, unataka nikupige? Wewe unataka nikupige?
Tunasema mechi tatu.
Ehe, haya basi naanza sasa.
Bado nne.
Sasa ngoja. Tatu kaka, mimi ninazozitambua ni tatu, labda nikuhesabie.
Bado nne.
Mnamo tarehe 1 kesho tunatangaza kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kombe la Muungano kule tarehe 1 hiyo. Tarehe 2 tunafanya parede la kufa mtu. Baada ya hapo tarehe 13 tunawakaribisha watoto wa Modi na Mungo.
Pale KMC tunamkanda pale tarehe 13. Tunatoka hapo tunamfuata Masau Bwire, tunaenda tunamkanda FA hiyo. Tunakuwa tukirudi sasa kwenye tushaingia finali, tunafunga safari tarehe 21, tunakwenda tunamkanda ule nani ule Nyapala, nani Tanzania Prisons. Tukirudi hapa tarehe 25 tunakuja tunamkanda Dodoma Jiji. Baada ya hapo tunatangaza kombe la Golden F Ligi Kuu Tanzania NBC. Baada ya hapo tunaisubiri kaka, mechi ile ishaisha ile.
Mechi ya Simba bado. Mechi ile tarehe 18 ile tarehe 8 bado.
Kaka nikwambie bwana Ngwale TV, mechi ya tarehe 8 imeshaisha, calm down tu. Nimwambie kabisa watoto wa Modi, ile mechi hatucheze. Kwa sababu wanaposema kwamba walisema kwamba walizuiliwa uwanjani wasifanye mazoezi. Baba ameenda kucheza dhidi ya nani wale nani ambao wamecheza Zanzibar kwenye goli ule ambao tumeona offside, mwisho wa siku limekubaliwa. Na yale maviala naomba yangoe kabisa. Kaka, wameenda kucheza ile mechi hawajafanya hata mazoezi na klipu zipo. Sijui tunaelewana ile mechi waliocheza Amani Zanzibar ile. Wamekuingia uwanjani na mazoezi hawakufanya. Sasa watoto wa Mudi hawajafanya mazoezi.
Nani hajafanya mazoezi?
Wewe hujamsikia Ame wakati anasema kwamba walizuiliwa kwenda kufanya uwanja wa Amani Zanzibar, hawajafanya mazoezi, ikabidi waende kafanye kiwanja kingine. Sasa mnamo tarehe 8 walikataa kwenye uwanja Benjamin Mkapa, wakasema wapeleke timu kwa sababu hawajafanya mazoezi. Haya, kule zamani Zanzibar mbona ameenda kupeleka timu na mazoezi hawajafanya? Kwa tuwaambie watoto wa Mudi, mechi ya tarehe 8 imeshaisha, ile tunawaachia kasi. Ile ngoma inachezwa baina ya watoto wa Mudi, bodi ya ligi pamoja na wale nani wale kasi. Sisi Yanga mechi ya tarehe 8 imeshaisha, tuitambui kaka. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, mnamo mwezi wa 5 ni furaha kwa wananchi, ni mateso kwa watoto wa Mudi. Kwa pila lile bovu anatokaje kwa mfano?
Wanasema wamewanyamazisha.
Kaka amnyamazishe nani?
Umeona mapokezi ya airport?
Kaka, mapokezi yapi kwanza? Ninaweza nikasema zile furaha zilikuwa za mwisho mwisho kaka. Yaani watoto wa Mudi, yani ni kupiga kelele. Yani nafananisha yule mgumba ambaye alikuwa hajapata ujauzito kwa muda mrefu, sasa amepata ujauzito, mimate mji mzima. Kaka, ile furaha walioileta pale wapi pale airport pale. Ile ndio ilikuwa ya mwisho. Hawafurahi tena. Wanakwendaje kutoka kwa Berkane kaka? Na nawaomba kafu wang'oe VAR, hazina dili tena, kwa sababu ukiangalia ile goli waliofunga pale Zanzibar pale kaka, offside mtupu, yani watu watatu wote offside, Kibu Denis na mwenzie na mwenzie wote walikuwa offside kaka. Lakini unaona jinsi gani mpaka linesman na referee wanashauriana, baba hii goli ama no, so goli. Walivyokwenda kwenye kuangalia kwenye VAR, VAR imeandika no goli. Kwa hiyo ukiangalia sasa jinsi alivyoingia mtoto wa Mudi kwenye michuano hii, yani mpaka anaingia finali pale ambao nilifikaga mimi kaka, tunaona Mungu nisaidie, shetani kana mimi niweze kupita. Kaka, kwenye mechi aliocheza kuingia nusu finali hapo Benjamin Mkapa kaka. Mechi unaambia ilivyoisha siku hiyo, uwanja ukala kama uwanja umeuchimba chimba mashimo kila mahali. Sijui niliwana sijui. Na hapo hapo bado wamepakwa mafuta na mamposa. Unaona waganga wote wako pale. Lakini huyo huyo ameshinda vigoli viwili wakaingia matuta. Maana mechi ya kwanza alipewa boda boda kule. Na yeye mwenyewe akaja kumpa mtu boda boda. Mwisho wa siku ameingia kwenye magoli ya Mungu nisaidie shetani kana mimi niweze kupita. Kaka, wakaingia kwenye magoli ya penalti pale. Ndio pia wanamtoa, lakini unaangalia kafuzufuzu vipi? Mambo ya ushirikina tu, hamna maajabu yoyote. Alafu tarehe 27 mtoto wa Mudi anakwenda kucheza pale pale kaka, uwanja unaenda kulimwa tena ule kaka. Kaka, mtoto wa Mudi kama ataacha ushirikina, hana maajabu kaka. Angalia ile mechi waliocheza juzi dhidi ya nani wale nani wale. Kwanza unaangalia kwenye mechi ya kwanza waliocheza Zanzibar kule, goli la offside. Angalia walivyokandwa na pale South Africa pale, lakini unaona wamekataa ile goli.
Wamekandwa wapi?
Mtoto wa Mudi hajakandwa kule.
Ilikuwa offside ile goli la offside ile.
Kaka, offside mtu yupo yeye na mabeki watatu. Offside itoke wapi kaka? Kwa sababu ule mpigo umepigwa ile inaitwa haya twende tukawakanda watoto wa Mudi. Mwisho wa siku jamaa akanda watu wanashangilia huku na mimi mwenyewe nishanyanyuka kwenye kibanda nashangilia nasema mtoto wa Mudi kwa heri. Ah, linesman unaambia na referee wanashauriana pale.
Bwana wewe ulishangilia. Na wewe ulishangilia.
Hey kaka, mimi na sio yani mimi pale nishajua mtoto wa Mudi kwa heri, karibu nyumbani ulipopazoea kaka. Mtoto wa Mudi hana maji.
Mbona wazalendo?
Uzalendo imekuwa timu ya taifa ile kaka. Niwaambie wa Tanzania, hata Mama Samia mwenyewe ananijua mimi rais wa yote Tanzania. Mimi sinaga kwenda mbele na kurudi nyuma, au sinaga nyuma kwenda mbele. Mimi nikishasema no no no. Yani mimi sio kukandwa mtoto wa Mudi. Kiukweli kabisa mtoto wa Mudi atolewe kaka, nitafurahi kweli. So ameingia kwenye domo la nani la Berkane?
Finali sasa.
Berkane.
Mara ya pili hiyo.
Wanaanzia kule. Si wanaanzia kule.
Ehe.
Wanakuja kumalizia hapa. Sasa nikimwangalia Berkane kwa jinsi anavyopiga lile pira la Winome, la Nyangusage. Mtoto wa Mudi anakandwa 5 kule tarehe 17 na kuja kukandwa 2 hapa. Kama hata hiyo hapo kaka.
Mzee wanakuwa wamesimama
Kaka, kwa pira lile baba, mimi nimefuatilia watoto wa Mudi kwenye mechi zao zote kaka. We mtu bado kapakwa na mafuta, bado anaingia kwenye magoli ya Kombolela maisha butua uko wenzio. Tunaona amekwenda Zanzibar kule, kigoli cha papatu papatu kule. Unaona kigoli cha mchongo cha marefali. Ndio maana nimekwambia naomba mavyeyela yote ya ng'oya hana issue kaka. Mimi zamani wakati anasema kuna vyeyela, mimi nilikuwa najua labda vyeyela inajiongoza yenyewe. Kumbe anaongoza watu chumbani kaka. Alafu goli likipatikana naanza kushauriana. Sasa wewe watu wanaenda kushauriana wakati mtoto tayari. Mtoto wa Mudi wakimwacha wamtegemee Debora, wakimwacha wamtegemee nani yule?
Mpanzu.
Mpanzu, wakiacha wamtegemee mashine itoke wapi kaka?
Mpanzu mashine, umeona wewe? Umeona Mpanzu ile?
Nimwambie mtoto wa Mudi atambe pande zile, pande zetu hatambi.
Imewasumbua Waarabu ile.
Na ndio maana mtoto wa Mudi sasa hivi anatambia uchochoroni kule kaka. Na ndio maana nikwambia maisha ya mtoto wa Mudi kama maisha ya mbu, anatamba mchana usiku, usiku hatambi. Nimwambie mtoto wa Mudi kama na uwezo kweli, mwambie anaingia finali kwenye FA tukutane. Na nimesikia nani wale bodi ya ligi safari amepeleka huko nyumba Ibombe, finali inachoza kule wapi kule Songea kule. Mtoto wa Mudi kama anajiamini kweli, mwambie aingie finali, tuende tukakutane mimi na yeye tumuone huyo Mpanzu.
Mbona kama unamhitaji unamkimbia, utaki kucheza mechi ya tarehe 8?
Na ni mtoto Mudi tarehe 8 tunafuata vigezo na masharti kuzingatiwa.
Nani unahitaji?
Nimepeleka timu uwanjani tarehe 8, mtoto wa Mudi kalala mbele. Sasa unaniambia niende nikacheze mechi gani kwanza? Mechi ilishaisha. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia bodi ya ligi wenyewe wana haha tu wamezungukia huku, wamezungukia huku. Yanga tunawazumu tu kwamba hatuche kaka mechi niwaambie wa Tanzania, mechi ya tarehe 8 ilishaisha kaka. Wazungu wanakuambia game is over kaka. Mechi la tucheze kaka. Au kaka, ni sio tunawakimbia.
Nyinyi ndio mnawakimbia sasa. Kama mwakimbia chezeni.
Kaka, alo mimi tarehe 8 sikupeleka timu. Sasa basi tufanye hivi. Mimi sinipeleka timu uwanjani pale, nikafanya mpaka na warm up, marefarisi wajaja. Mwisho wa siku tukaondoka na nasema point hatupi. Sasa na sisi hiyo mechi tarehe watakaotaja wao sasa. Na sasa tupeleke timu uwanjani na mtoto wa Mudi naye akafanye warm up. Alafu tuangalie sheria. Sheria ipi na mnyonga mwenzie na sheria ipi nazingatia nani alikuwa sahihi. Kaka mimi nimeingia mpaka nimefanya warm up, mtoto wa Mudi nimwambia njoo, mtoto wa Mudi ajaja kaka. Sasa unaniambia nini nikacheze mechi gani? Mimi sisi wa Tanzania, sisi kama mabingwa wa nchi wa makombe yote mawili. Niwaambie kwamba mechi ya tarehe 8 imeshaisha na tunatambua mechi zilizokuwepo mbele yetu ni tatu tu. Yaani ni dhidi ya nani wale nani? Yaani tunaanza na Namungo, Tanzania Prisons, tunamalizia na Dodoma Jiji, na si kwa kutangaza ubingwa wetu wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 25 na si vinginevyo.
Wanatangazaje ubingwa hujacheza mechi moja?
Nani hajacheza mechi imeshaisha ile kaka. Kwanza kwenye kipengele walisema mechi ile ya tarehe 8 haina kipengele. Sasa watueleze kipengele gani kilichofanya mechi ile ikaahirishwa. Watu tumetupa nauli zetu, wewe hujasikia mpaka kipeperushi TFF amekitoa juzi hapa, anasema kwamba tarehe 10 ya mwezi wa 4 mechi inaenda kufanyikia Zanzibar. Watu wakawaambia why, nini mnasemaje?
Wananchi mpo wengi. Umeona hiyo?
Kaka, nchi hii, na ndio maana nchi hii ni ya Yanga. Na ndio maana ukimwona mtu analizarau lile kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo ni mkimbizi. Sio unaelewana? Lakini ukiona wewe Yanga, wewe ni Mtanzania, ni mzalendo, kapendeza kaka. Hatucheze kaka. Watu ukimuuliza pale, anakuambia sasa eti kaka wewe unacheza uchezi? Tarehe ile mechi ya tarehe 8 unacheza uchezi?
Tunategemea na viongozi wetu watakapotuambia, tunawaamini viongozi.
Viongozi. Kwa maana hiyo kifupi kwamba hatuchezi, si ndio hivyo? Sasa kaka unachezaje sasa kaka? Mechi ya tarehe 8 imeshaisha ile kaka. Engineer, nimekwambia mechi ile ya tarehe 8 imeshaisha. Wazungu wanakwambia. Yaani nimekwambia mechi ile ya tarehe 8 ile kama kuchezwa itakuwa ichezwa tarehe 19 mwezi wa 4. Mimi nakupa za ndani hizo hapo. Yaani mechi ile ya tarehe 8 ile ilitakiwa ichezwe, ilikuwa imepangwa mpaka na tarehe 19 ya mwezi wa 4 huu tunakwenda kumaliza leo huu. Lakini walivyoona wananchi tupo serious, tunasema mechi yetu tucheze. Wameahirisha, wanasema mpaka tarehe 10 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4. Kuna kipeperushi katikati hapo kimetembea hapo. Kaka mimi nimekwambia hivi nikiwa kama rais wa heki wote Tanzania, mechi tunazozitambua ziko mbele yetu ni tatu. Kama mtoto wa Mudi kama yuko bora, mwambieni aingie kwenye fainali ya FA kaka, ambao mimi nitakuwa na kidufua dhidi ya JKT Tanzania pale Mkwakwani Tanga. Yeye anaenda kucheza na Singida Black Star huko Mapolini huko wapi? Mara nani huko? Wapi Babati huko. Sasa hapo ndo tutakwenda kuonyesha nani kasajili wachezaji au nani kamkimbia tarehe 8 kwa kikosa alichokuwa. Wewe tunaniambia eti Mpanzu eti hatuchukui point eti bila kumkaba Mpanzu. Kwa lipi alokuwa nalo kako?
Wanakuambia huwezi kupata pointi bila kumkaba Mpanzu.
Na sisi tunasema Mpanzu alimkimbia Ikangalombo kwa sababu mimi nimekwambia mimi issue ya Ikangalombo wamuulize Mpanzu ndo anaijua issue ya nani ya Ikangalombo. Yule mwamba ni fighter machine, ni mwalimu wa Mpanzu.
Mpanzu anaenda mpaka Ubelgiji kufanya mazoezi.
Ubelgiji Haya, kaenda kafanyaje? Kaenda kafeli, na ndio maana karudi kwa watoto wa Mudi. Kwani nani yule alikuwa mchezaji wao kile kifupi fupi kimakonde kile kinaitwa kinani kile? Kimixon. Kilikwenda Ulaya kule kufanywa majaribio, mwisho wa siku kimefeli, kimerudi, kimekuja kumaliza kwa watoto wa Mudi hapa. Angalia sasa hivi mpaka ukitaka kujua mimi na kikosi bora na wachezaji bora. Hebu angalia ofa iliyokuja sasa hivi mpaka sasa hivi. Aziz Ki sasa hivi anatakiwa na Manchester huko. Ukimwangalia yule nani yule mtoto nani kutoka Iringa kule nani Clement Mzize anatakiwa Ufaransa pale. Ukimwangalia Pacome anatakiwa na Barcelona huko. Kwa hiyo unaona ni ofa ambazo zimekuja mpaka sasa hivi ni vilabu vile vikubwa vikubwa. Anaambia kwa mtoto wa Mudi nani katakiwa mchezaji gani, nani ametakiwa na klabu hiyo, nani katakiwa. Kwa sababu unaposema kwamba una kikosi bora, angalia ndani ya msimu kuna wachezaji wangapi wanatakiwa.